All the way from Dar es Salaam to Babati hapa mkoani Manyara kwenye The Legend Tour, na hapa pembeni yangu niko naye the man himself, Kaskazini Finest, mi napenda kumwita hivyo, Fido Vato. Mambo vipi brother?
Mungu anasaidia mwanetu. Mzuka sana.
Sawa sawa. Najua leo usiku kuna bonge moja la show linaenda ku happen kwa wakazi wa Babati, au sio? The Legend Tour. Wewe ni mmoja wapo ambao umepata nafasi ya kuwepo kwenye The Legend Tour. Mimi naomba nifahamu kwa upande wako, because nafikiri kuna wasanii wengi wa Arusha lakini wewe umepata hiyo nafasi. Hivi unafikiri kwamba hii The Legend Tour kwa Arusha, bila Fido Vato kuwepo, si watu wanaweza kukosa vitu vingi sana, sababu najua una watu.
Ni ukweli kuna wasanii wengi sana Chuga, lakini nategemea labda kwa muda huu msanii gani ambaye alifanya kitu watu wakapenda. Kwa hiyo nadhani pia muda huu ulifika ni muda wangu. Ngoma ambaye pia inapendwa sana na watu ni ngoma yangu. Kwa hiyo pia ni bless kubwa sana kuwa kwenye tour kama hii. Yaani ni heshima sana kuitwa kwenye tour ya ma legend kama hao ndo wameanzisha muziki.
Of course.
Kwa hiyo pia nime respect sana, wangeweza muita pia mtu yoyote lakini nikaitwa Fido. Kwa hiyo pia na mtu ambaye anaufanya hilo jambo anajua muziki, P-Funk. Kwa hiyo yeye huwaga angalii kujuana wala ninajua show nyingi zinafanyika Tanzania. Ni huyu unamjua yule yule ndo amwambie wewe sehemu hivyo, hawaangalii muziki mzuri. Kwa hiyo P-Funk ni mtengenezaji muziki mzuri. Kwa hiyo yeye aangalii side, anaangalia kama una muziki mzuri atakupa kazi. Yeah.
Sawa sawa. Na kiujumla hem tuzungumzie hii The Legend Tour, the experience yake ya The Legend Tour. Nafikiri umeshakuwa kwenye show kadhaa. Hem tupe experience ya The Legend Tour, the show zilivyokuwa, mapokezi yake yalivyokuwa, na watu jinsi walivyokuwa wameitikia hizi shows.
Ilikuwa mapokezi mazuri sana kama Moshi. Najua Moshi watu wanatupenda sana. Moshi waliipokea vizuri sana. Arusha tumeenda tumepokelewa vizuri pia sana. Na Babati tunajua pia huku ni kaskazini, kwa hiyo kuna machizi wangu kibao wanaelewa maelekezo. Kwa hiyo ni kitu ni bure kwanza, wanakuja wanadabua strong unazama ndani. Kwa hiyo wenyewe wanaelewa, ni lazima wajae.
Okay, yani haina maelekezo mengi sana, maelekezo ni moja tu, au sio?
Ni moja. Ni mbili huko getini. Unajua.
Okay, sawa. Na kingine ambacho nataka kufahamu usiku huu ambapo hii show inaenda kufanyika, binafsi yako, watu wako umewaandalia nini? Wategemee nini kutoka kwako kwenye The Legend Tour?
Machizi wanaelewa, machizi wa mbaya wanajua kwamba yani madude yanalia. Afu watoto wazuri wanajua mtoto mzuri atapandishwa. Watu wa wadudu, wadudu wapo. Kwa hiyo yani tumekuja kishow. Kwa hiyo ukikosa yani hutakiwi ulale wala nini, utakiwa uibuke maskani huko uruke. Kwa sababu pia wasanii ni wengi. Una yani list ni kubwa, ma legendary. Kwa hiyo yani itakuwa ni raha tu. Ndio kitu kama hiyo.
Okay, mimi kitu kingine ninachokifahamu, kwa kuwa wewe ni Kaskazini Finest, binafsi yako kwenye sanaa ya Kaskazini, kwenye mziki wa hip hop, pengine una mipango gani ambayo unayo? Kwa sababu najua kuna watu wengi wanakutazama wewe kama icon wao, umeshaona, na kuna wengine wanataka kufika ambapo wewe umefika, lakini pia kuna mipango gani ya kuupeleka mziki wa hip hop Arusha mbele zaidi kutoka hapa ambapo upo?
Mbele zaidi. Ndio hivyo kupiga kazi tu na kumuomba Mungu sana. Enda kwa tu kazi tu kupiga kazi. Next, nadhani mwezi huu pia naenda kushoot video yangu Germany. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani. Tunaomba Mungu tujaribu pia kupeleka mziki nje ndio utakuwa mkubwa. Kwa hiyo pia mtu wa nje akiona hii video imepigwa huku nani anaangalia. Kwa hiyo hivyo ndio tutaweza kutanua goli.
Ya, ndio harakati zinavyoenda. Mimi naomba nikuulize swali la kizushi Fido. Unafahamu katika mwili wako una tattoo ngapi?
Tattoo 100,000 kama 400 hivi yani za kutosha, mastori yote ya kila mtu waliokufa, machizi wa Chuga wote, stori zote za maumivu ndo huu mwili baba. Hamna tattoo decoration hapa kuonekana oh beautiful, no. Hizi zilichomwa za maumivu. Alafu zimechomwa yani zina mavitu, si unaona?
Ndio.
Hapa kwanza nako tunako.
Nako tunako.
Hapa kuna siku mchizi wangu alidanjishwa.
Ndio.
Yaani zina mastori huku, kuna street, maisha magumu, hamna vibunda. Hizi zilikuwa nazichora kipindi ile niko nako tunako, sina hela ya kula. Nimezinguliwa labda nimeshikwa na askari. Kwa hiyo nikijichoma tatu nasikia raha.
Ni therapy ambayo sijui mabraza menu wanafanya kwa ku look good. Lakini mimi tattoo zangu nilichoma kwa sababu nilikuwa na maumivu ya maisha yangu.
Ndio.
Kwa hiyo don't copy me, mimi sijachora decoration.
Ndio. Yaani maana yake tattoo zinaelezea hali halisi ya maisha.
Mpaka muda najua nilikuwa nafanya nini kilinitokea. So there is no decoration for looking good. Kama hapa unaona hii hapa Jiz Mabovu. Ni mwanangu sana. Jiz Mabovu ndo alifanya mimi nikaingia kwenye muziki. Kwa hiyo Jiz Mabovu huyu hapa ni star. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hii hapa ni sign ya muziki, mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo sio
Kila tattoo ambayo iko kwenye mwili wako ina maana yake, ina tafsiri ya maisha halisi ambayo wewe umeishi, umepitia. Basi hivi namuona P-Funk yuko sana Arusha. Nafikiri mtakuwa mna hang sana pamoja. Makazi yake yako huku. Je, pia na nyie mna mipango yoyote pengine kwa ajili ya na P-Funk kwa ajili ya kupeleka huu muziki mbele zaidi kwa upande wenu au kwa upande wako binafsi?
Unajua P-Funk ni mtu ambaye ana experience na muziki. So sisi tunamsikiliza, yani baba kwenye muziki. Kwa hiyo mimi anaponipa chance na kwa najihusisha pia na mimi. Ndio hivyo yani. Ni chance nzuri sana, mimi naikubali. Kwa hiyo pia tumeshafanya kazi, amesha shoot video ya Target ile mimi na Chidi Benz, ameshoot mwenyewe P-Funk na kampuni yake mwenyewe ameshika kamera. Kwa hiyo bro ana msaada mkubwa sana. Ndio hivyo na unaona.
Okay, kitu kingine ambacho nataka nifahamu, Bongo Records imehamia huku?
Hilo swali nadhani ungemuuliza.
Yeye atakuwa anajua, atakuwa anafahamu vizuri. Okay, sawa. Labda swali la mwisho nitaka nifahamu. Najua uko karibu na Wadudu, wale watu wako. Na mimi nafikiri Wadudu as a brand inakuwa. Je, kuna mipango yoyote ya kuirasimisha zaidi Wadudu? Kwa sababu mimi naona kuna watu pia wanafanya interviews, wanawatumia Wadudu na kupeleka brand zao. Sasa wewe ukiwa mmoja wa watu ambao wanawasupport, watu ambao wao nafikiri Wadudu wanakuangalia wewe mbele pale. Pengine kuna mipango yoyote pia ya kuhakikisha tunarasimisha brand ya Wadudu ikawe kibiashara zaidi?
One day yes. Nikipiga mishe zangu za hela nini, na mpango mkubwa tu kuwasaidia watu, sababu kweli ni kama wanavyosema watu wanawatumia kupata view, kupata nini wao attention zao, lakini wanakuwa hawajali maisha yao kwamba wanakula nini, wanavaa nini. Hiyo ni inaonekana Arusha. Watu wengi wanakuja wanawatumia. Kwa hiyo pia tungeomba Mungu watu pia kama hao waone huruma wale vijana.
Ndio.
Wale vijana wana maisha thagi kinoma. Kwa hiyo pia mimi ndio maana unaona siwaachi wadogo zangu. Sio tu labda nimepata show Babati au Moshi, najaribu kupata hicho nachokipata. Hata kama ni kidogo au kikubwa tunagawana.
Ndio.
Tupate riski wote, tutajua tu iko siku itakubali. Kwa hiyo kitu kama hiyo.
Okay. Bwana, shukran sana Fido Vato kwa muda wako, for your time, au sio mzee? Shukran sana. Bwana, hii ni The Legend Tour ya tonight, tutakuwa hapa kukiwasha na Fido Vato atakuwa miongoni mwa washikaji ambao wataenda kuperform pale, wataenda kupiga bonge moja la show. Kwa hiyo tukutane baadaye baadaye, au sio, pande hizi hapa za Tanzanite Grounds, au sio, Babati hapa tumetinga PMTV, you know what it is.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.